Habari watu wa Mungu, karibuni tena katika masomo yetu ya Biblia, na katika somo letu la leo tutajifunza kuhusu ulinzi wa Mungu kwetu. Je, kwa nini tunahitaji ulinzi wa Mungu? Jawabu ni kwamba shetani anatafuta kutuangamiza. Je, shetani anatafuta kutuangamiza kwa jinsi gani? Kwa kuleta ajali, kwa kutoroga kwa uchawi, kwa kufanya mauaji, kwa kuvuruga akili za watu na kwa kuleta upagaji wa mapepo kwa binadamu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 asema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hivyo fungu huonyesha wazi wazi kwamba Ibilisi hana makusudi mema juu ya wanadamu. Makusudi yake ni maovu na ni mabaya, tena ni ya kikatili. Anatafuta mtu kumwangamiza, anatafuta kutumeza, anazunguka huko na huko wala hapumziki, akitafuta mtu amwangamize. Na tunao ushuhuda kamili katika Biblia. Ukisoma kile kisa cha Ayubu katika kitabu cha Ayubu cha Agano la Kale, utaona jinsi gani jinsi shetani alivyokwenda akamaliza mali zake zote, akaua watoto wake, akafanya uharibifu mkubwa sana mpaka kumletea magonjwa Ayubu. Kwa kweli Ayubu aliteseka sana. Kwa hiyo tunaonyesha wazi wazi kwamba shetani sio rafiki yetu. Shetani makusudi yake ni maovu, na tena yeye ni muuaji. Ndio maana tunahitaji ulinzi wa Mungu. Je, Mungu anatulinda vipi? Anatulinda kwa jinsi gani? Jawabu ni kwamba Mungu anatulinda yeye mwenyewe pia na malaika zake. Yeye pamoja na malaika zake watakatifu hufanya kazi ya kutulinda sisi dhidi ya yule mwovu, dhidi ya yule adui ambaye ni muuaji. Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7 inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari wa 11 yasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Katika kitabu cha Zakaria sura ya 2 mstari wa 5 asema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Kwa tunaonyesha wazi wazi kwamba Mungu yeye binafsi anatulinda sisi kama ukuta wa moto, na pia anatuma malaika zake kutulinda dhidi ya yule adui. Kwa hiyo tumehakikishiwa ulinzi wa Mungu mwenyewe na ulinzi wa malaika watakatifu ambao hutuzingira na kutuzunguka na kutulinda dhidi ya yule adui, dhidi ya yule mwovu na majeshi yake mabaya. Je, shetani anatambua kwamba watu wa Mungu wanalindwa? Jawabu ndiyo. Kusoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 1 mstari wa 9 mpaka 10 asema, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ugo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Kwa hiyo tunaona wazi wazi kwamba shetani alikuwa akimshtaki Ayubu hapa, kwa Ayubu alikuwa anamtumikia Bwana kwa sababu ya ulinzi na baraka zote, na shetani anatambua kwamba na anaona na anashuhudia kwamba watu wa Mungu huzingirwa na Mungu. Mungu wazingira watu wa Mungu kama ukuta wa moto. Akija kushambulia anaona malaika wamekuzunguka. Pia anamuona Bwana mwenyewe amekuzunguka kama ukuta wa moto. Kwa hivyo hawezi kukushambulia mpaka Bwana amruhusu. Na tutaona katika slide inayofuata hapo. Tutazungumzia zaidi kuhusu swala. Kwa hiyo shetani anatambua kwamba watu wa Mungu hulindwa na Mungu. Na mashtaka ambayo kwa ameyapeleka kwa Mungu kuhusu Ayubu kwamba anamtumikia Mungu bure hayakuwa ya kweli, kwa maana Ayubu alikuwa anamtumikia Mungu kwa dhati. Je, kwa nini mara zingine watu wa Mungu hukumbwa na ajali na mateso na majanga na mara zingine hufa pia? Jawabu la kwanza ni kwamba Mungu ameruhusu hayo mambo, Mungu anaruhusu ajali, anaruhusu mateso au majanga, hata vifo mara zingine kwa sababu ya mapenzi yake mwenyewe ambao sisi tunaweza tusielewe, lakini Mungu anaruhusu hivyo vitu vitokee kwa mapenzi yake. Kitabu cha Ayubu sura ya 1 mstari wa 12 inasema, Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Kwa hapo tunaonyesha kwamba Shetani hakuweza kumshambulia Ayubu, Hakuweza kumletea majanga mpaka aliporuhusiwa na Bwana, na Bwana akamruhusu kwa mapenzi yake mwenyewe ya Bwana akamruhusu shetani. Kwa kuonyesha kwamba shetani hana nguvu dhidi ya watakatifu, hawezi kufanya chochote ni mpaka pale Bwana atakapomruhusu. Na Bwana anapomruhusu shetani afanye mambo yake ya uangamifu au ajali ama magonjwa, ili mapenzi ya Bwana atimizwe, ambayo sisi tunaweza tusielewa, lakini Bwana yeye mwenyewe, sababu ni Mungu, mapenzi yake yanatimizwa siku zote kama yeye atakavyo na sisi kama sisi tutakavyo. Jawabu la pili ni kwamba Mungu anaruhusu majanga na ajali na vifo mara zingine ili kujenga tabia zetu. Kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 3 mpaka 4 yasema, wala sivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Kwa hivyo tunaona kwamba mara zingine Mungu ameruhusu majanga na mateso na ajali ziwakumbe watakatifu ili kujenga tabia zao. Na neno saburi hapa humaanisha uvumilivu. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 71 yasema, ilikuwa vyema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Huyu ni Daudi huyu anasema kwamba ilikuwa vyema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba pamoja kwa majanga na mateso na ajali na vifo huleta simanzi na majonzi na huzuni, lakini pia katika hali ya kiroho, katika tafsiri au katika ulimwengu wa kiroho, hayo mambo pia hutusaidia kujenga tabia zetu, kujenga uvumilivu, kujenga uthabiti wa moyo na kujenga matumaini. Na pia hutufanya kumtumikia Mungu zaidi na kumtegemea yeye katika hali zote. Kwa hiyo hapa ni summary fupi. Tunahitaji ulinzi wa Mungu kwa sababu shetani anataka kutuangamiza. Anataka kutuangamiza kwa kutumia ajali, vifo, magonjwa na majanga. Ndio maana tunahitaji ulinzi wa Mungu. Kama Mungu akituachilia hata dakika moja au sekunde moja tu bila ulinzi wake, shetani hapotezi muda, atatuangamiza mara moja bila kuchelewa. Hivyo tumshukuru Mungu sana kwa ulinzi ambao anatupatia sisi sote wanadamu, kwa sababu yeye ni Mungu, ni upendo na anatupenda sana. Ndio maana anatulinda dhidi ya yule mwovu. Kama shetani ni muuaji, kama Biblia ilivyosema, kama shetani ni muuaji, tena ni kama simba ngurumaye, zunguka huku na huku akitafuta mtu ameze. Tunalindwa na Mungu pamoja na malaika wake watakatifu. Mungu mwenyewe na malaika wake watakatifu hutulinda siku zote. Mungu mwenyewe kama ukuta wa moto hutuzunguka pande zote, na malaika wake watakatifu hutulinda wakati wote. Shetani anatambua ya kwamba tunalindwa, anajua hilo wazi wazi, na hawezi kufanya jambo lolote bila kuruhusiwa na Mungu. Na watu wa Mungu pia huteseka na kufa mara zingine kwa sababu Mungu ameruhusu mapenzi yake yatimizwe. Na pia kama tulivyoona hapo awali, kwa Mungu pia anaruhusu ili tabia zetu ziweze kujengwa. Basi asanteni sana watu wa Mungu kwa kuweza kusikiza somo hili la leo. Mungu awabariki sana, na ukiwa na swali lolote unaweza ukaandika hapo chini na nitajaribu kujibu kadri niwezavyo. Asanteni. Na muone wakati mwema na mbarikiwe na mlindwe na Mungu, na endelee kulindwa na Mungu. Asanteni. Mbarikiwe.